This for you ladies. Kama wewe ni mwanamke na unakutana na hii video popote, make sure hau scroll, unaiangalia mpaka mwisho. Leo nitaenda kuzungumzia red flags baadhi za wanaume ambazo hizo zina indicate kama the man anakupenda kweli ama anakulaghai. So nimekutana na comments nyingi sana, nimekutana na DMs nyingi sana. Most of girls wamekuwa wakilalamika like, "Ryzam, how do I know if the man really loves me?" You understand? And nikasema okay, nitafanya kitu ambacho nitakuwa nimewajibu wote kwa pamoja badala ya kumjibu mmoja mmoja. Kwa hivyo vitu vifuatavyo ni vitu ambavyo kama mwanaume wako anavifanya, basi ujue huyo mwanaume hakupendi kwa dhati, ambazo zinaitwa ni red flags. Lakini before sijaenda kuzizungumzia hizo red flags, nataka niweke mambo mawili clear. Jambo la kwanza, wewe kama mtoto wa kike, before hujaingia kwenye relationship, unapaswa kuwa aware kwamba ni kitu gani unakihitaji kwenye hiyo relationship ambayo unataka kuingia. Do you need a man ambaye you wanna build a future with, you wanna build a family with, or do you just need a man ambaye mtafanya pleasure, I mean, mtakulana, mtahang, mtaball, mtafanya hivi na vile? So make sure before hujaingia kwenye mahusiano unajua exactly unataka nini kwenye mahusiano, kwa sababu nini unataka kwenye mahusiano ndo kitakupelekea wewe kujua ni aina gani ya mwanaume ambaye unamtaka, si ndio? Yes, ili ufike sehemu unayotaka kufika ni lazima kwanza uijue sehemu yenyewe. Kwa hivyo cha kwanza, make sure wewe kama mtoto wa kike, kwa nini unataka kuingia kwenye mahusiano? Unaingia kwenye mahusiano kwa sababu shoga yako ni ana boyfriend, ama unaingia kwenye mahusiano kwa sababu umeshavunja ungo, ama unaingia kwenye mahusiano kwa sababu you need a life partner? So kama unaingia kwenye relationship ukiwa unataka you seek a pleasure, si ndio? Nikisema pleasure namaanisha utapata mwanaume ambaye mtatoka out, unajua atakununulia chipsi, atakuposti, you understand, mtakulana, mtafanya vyote hivyo, lakini there is no future between you guys. Ukitaka mwanaume wa namna hii, trust me, wako wengi sana. Mwanaume ambaye anaweza akakupa 50,000 akalala na wewe mkatoka out, au unaweza ukawapata wengi sana. Lakini leo nitaongelea kama unataka mwanaume ambaye unataka kufanya naye maisha, you understand, life partner. This is kind of different issue, si ndio? Kwa sababu kama unamtaka mwanaume wa kubuild naye future, si ndio, unahitaji zaidi ya kiumbe chenye jinsia ya kiume. You need more than a man ambaye ana hela, you understand? You need more than a man ambaye anakuambia anakupenda, kwa sababu tunaposema life partner tunamaanisha ni mtu ambaye unataka upate naye watoto, si ndio? The person ambaye you wanna spend the rest of your life with, you understand? Kwa hivyo anabidi awe ni zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja. So naenda direct sasa kwenye red flags ambazo akiwa nazo mwanaume, jua kabisa kwamba huyo mwanaume huyo sio mtu ambaye unaweza ukajenga naye future, bali ni mwanaume ambaye yeye anataka tu kufanya pleasure na wewe. Namba moja, nimekuwa nikiwaambia watu wengi mara nyingi, hata washikaji zangu, kwamba when it comes to a serious relationship, si ndio, love is not enough. Mapenzi hayatoshi. Yes. Kwa nini mapenzi hayatoshi? Kwa sababu I'll give you an example. Ukigombana wewe na partner wako, upendo huwaga unakaa pembeni, hasira zinachukua nafasi. So nini kinatakiwa kibaki pale?
Kama ni upendo peke yake, it means anaweza akakupiga, anaweza akakutukana, kwa sababu kwa wakati ule upendo unakuwa umejitenga tayari. So ukiona upo kwenye relationship na mwanaume ambaye hakuheshimu mbele za watu, mwanaume ambaye hakuheshimu mbele za watu, hiyo ni red flag ya kwanza, kwa sababu sisi wanaume namna ambavyo tumekuwa created ni kwamba tunawaheshimu wanawake ambao tunawapenda kwa dhati. You understand? Unaweza ukakuta upo kwenye mahusiano na jamaa yako, mkiwa ndani wawili, anakuwa ni mwanaume fulani hivi amenyooka sana, caring na nini, anakujali. Ukitoka naye nje tu, mkifika mbele za watu, anabadilika, anakuwa sio yule mwanaume ambaye ulikuwa naye ndani. You understand? Hata kukushika mkono mbele za watu anakuwa hawezi. Mwanaume ambaye akifika mbele za watu anaweza akakufokea, yani umekosea kitu akakufokea mbele za watu. That's red flag, mama. Mwanaume ambaye anaweza akakutukana mbele ya washikaji zake, that's red flag, kwa sababu kazi ya mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati ni kuhakikisha anakuzungumza wewe vizuri mbele ya watu ambao anakutana nao. Narudia, yani mwanaume akikupenda kwa dhati anakuwa ni balozi wako wewe anapokutana na watu pale ambapo unakuwa haupo. Yani even if yuko na washikaji zake, mwanaume wako anakuongeleaje? Ama ndo anaongea like, yule mimi nataka nipige alafu niendelee na maisha yangu. You understand? Na ukitaka kujua kama mwanaume wako anakuheshimu, angalia rafiki zake wa karibu wanakuheshimu. Watu wanaomzunguka huyo mwanaume kazini kwake na wapi, ukikutana nao wanakupa heshima. Kama hawakupi heshima, usiumize kichwa. Jua mwanaume wako anapokaaga na hao watu huwa anakuzungumzia vibaya. Lakini kama mwanaume wako akikuzungumzia vizuri mbele za watu, trust me, hao watu lazima watakuheshimu. Ni lazima watakuheshimu, kwa sababu moja ya kazi ya mahusiano ni kwamba partner wako anapaswa kukuongelea vizuri hata kama haupo naye. Kwa hivyo ukiona mwanaume wako akuheshimu mbele za watu, hata kama huwa anakuheshimu mnapokuwa wawili, mama, that nigga is not real. That nigga is not right for you, mama. Achana naye mapema sana. Number 2, mwanaume ambaye hamuheshimu mama yake mzazi ama haheshimu wazazi wake, lakini sana sana mama yake mzazi, huyo mwanaume hawezi akakuheshimu wewe mama. And most of you girls waga mnakaza vichwa. Unaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anamjibu mama yake anavyotaka yeye. You understand? Hamheshimu mama yake mzazi, hamthamini mama yake mzazi. Ila wewe ulivyokuwa kiazi, wewe unafurahia kwa sababu wewe anakupa mahitaji unayotaka, si ndio? You are so wrong, mama. Mwanaume ambaye hamheshimu mama yake mzazi hawezi kumheshimu mtu mwingine yoyote kwenye hii dunia. Na mimi na wewe tunafahamu ni jinsi gani mama ana nafasi kubwa kwenye maisha yetu. It doesn't matter ni mama wa aina gani, lakini mwanaume ambaye anajitambua kumheshimu mama yake ni lazima. Kwa hivyo kama mwanaume hamheshimu mama yake mzazi alafu eti anakuheshimu wewe, basi ujue mwanaume anakuigizia. Na kama anakuigizia, ni swala la muda tu, filamu itaisha, utaona uhalisia wake. Kwa hivyo ukikutana na aina hii ya mwanaume, mama, wewe fanya naye starehe tu kama unataka, have fun, lakini sio mwanaume ambaye unaweza ukabuild naye future. Never, haiwezekani. Atakutreat kama anavyomtreat mama yake, sababu wanaume huwa tunawatreat wanawake tunavyowapenda kama tunavyowatreat mama zetu. Huo ndio ukweli na ndio saikolojia ya mwanaume ilivyokaa. Red flag number 3 ni mwanaume ambaye anaamini kwamba kutumia nguvu ndio njia sahihi ya kutumia ili wewe hapo msikilize. Yaani kitu kidogo ambacho kinahitaji tu mazungumzo, tayari ashakupiga yeye, tayari ashakutolea maneno makali, tayari ameshaongea mpaka majirani wanasikia. That nigga is not real, mama. Na moja ya red flag kubwa kabisa kwa mwanaume ni kumpiga mwanamke. Sasa nyie sasa hivi wasichana mnaona kama vile ni sifa, ni fahari kwamba jana nimepigwa. Subiria, kuna siku atakuua ndani. Usiona kupigwa ni sifa, just wait. Kwa hivyo mahusiano ni sehemu ambayo watu wanaeleweshana, watu wanaambiana ukweli kwa utaratibu. Ikifikia sehemu ambapo mahusiano yako wewe hayaendi mpaka mwanaume akupige, inamaanisha nyie wawili hamwezani, yani hamwezi kuishi sehemu moja. It's better mka break up. Kwa hivyo kama upo kwenye stage za mwanzo na mwanaume, ama ukasikia mwanaume ana historia ya kupiga wanawake, usipuuzie hicho kitu mama. That's red flag. Hiyo ni red flag kubwa sana kwa mwanaume. Another red flag number 4. Hii nitaizungumzia kwenye upande wa intimacy, sex. Hii nitaizungumzia kwenye upande wa kukulana. Utajuaje mwanaume anakupenda kwa dhati kupitia sex? Moja ya sehemu ambazo mwanaume huwaga anaonyesha uhalisia wake na hawezi kuuficha ni pale ambapo mwanaume anamaliza ku have sex na mwanamke. Narudia, yani ukitaka kujua uhalisia wa mwanaume ambaye upo naye, either ndo mnaanza mahusiano ama ndo mnakutana for the first time, angalia reaction yake akimaliza kukukula. Pale wanaume huwa hatuwezi kuficha hisia zetu, hatuwezi kuficha uhalisia wetu. Yani mwanaume kipindi anakutaka wewe, atakwambia maneno yote mazuri unayotaka kuyasikia, atakutoa out, atakuita mama, atakuita majina yote mazuri unayotaka wewe kuyasikia, atakutreat like a princess, atakufanyia kila kitu ambacho anaamini yeye kitakufurahisha wewe. Ila akishakupata mwanaume akalala na wewe akamwaga, pale ndo utajua huyu jamaa alikuwa ananipenda ama alikuwa anataka tu nimvulie nguo. Kwa sababu pale sisi wanaume tuko hivi, ukishakojoa akili ndo inarudi ile ya kwako halisi, yani akili yako pale ndo inakuwa imerudi pale. Kama ni kujuta ndo unaanza kujuta, usikuvaa condom au nimepiga kavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili pale ndo inarudi pale. Mwanaume ndo anakuwa anatumia kichwa hichi baada ya kichwa cha chini kumaliza kazi. So ume have sex na mwanaume, mwanaume ambaye anakupenda kweli kabisa, anakupenda, akimaliza ku have sex na wewe hapo kuna ishara atazifanya tu utajua kabisa ya nigga is real, nigga loves me. Kwa mfano, mwanaume anayekupenda akimaliza ku have sex na wewe, cha kwanza atakimbilia kuchomoa haraka haraka kama vile pipe ya mafuta. Some of you mtakuwa mnanielewa. Yaani unamaliza ku have sex na mwanaume, akikojoa tu amechomoa, ameruka kitandani kama amepigwa mshale, kakimbia bafuni. Nigga hakupendi. Usitaki kuumiza kichwa mama, upendwi. Kwa mwanaume anayekupenda atamaliza, atakukumbatia pale. Mabusu fulani hivi mengi mengi, si unajua utapewa pole pale, wewe mama, pole, umechoka. Si unajua treatment fulani hivi za princess, atakutreat exactly the same way ambavyo alikutreat kipindi anakutongoza wewe. Huyo ni mwanaume ambaye anakupenda. Hatatoka kitandani haraka haraka, haizi akaondoka kama hajakubusu, hajakukumbatia. Sometimes hata akufute basi. Kwa hivyo ukiona mwanaume amekojoa alafu amebadilika, ile mood yake ni tofauti na ile ambayo umemzoea kipindi kabla hujamvulia chupi, jipige kifuani, sema tu umeliwa. Huyo jamaa hakupendi tena mama. Okay, mmemaliza kwenye ku have sex pale, mmeondoka, kila mtu kaenda na mambo yake. Utanotice kitu kingine. Je, yupo even willing kukusindikiza wewe hata kama labda umerequest kukutoa nje, ama kama unapanda daladala kukupeleka kituo cha daladala, ama alikufuata tu muda wa kuja, ila muda wa kuondoka unatakiwa uondoke mwenyewe. Ukiona mwanaume amemaliza kukukula hataki kukusindikiza, msichana, jua tu ushaliwa. Jamaa alichokuwa anakitaka ni uchi wako na ashaupata, amemaliza shida zake. Acha kutumatuma mameseji, acha kujiliza msichana. Jamaa ashakuonesha tayari hakupendi. Mwanaume anayekupenda kama ni sehemu ya kukusindikiza, amemaliza kukulala, atakusindikiza, atahakikisha umepanda kama ni gari, kama ni Bolt. Ukifika nini atakuuliza, wewe mama umefika, utaona how was it, umeenjoy vile na hivi, ataonesha care. Lakini ukiona mwanaume amekugonga alafu treatment ambazo alikuwa anakupa kabla hajakugonga zimepungua ama hazipo kabisa, usijiulize maswali mengi sana. Wewe jua tu kwamba jamaa ameshakugonga na hicho ndio kitu ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Kwa hivyo hiyo ni moja ya red flag nayo kubwa sana kutambua kama mwanaume anakupenda. Another thing, mwanaume anayekupenda atakuwa yupo tayari kukaa na wewe na atakuwa very comfortable kukaa na wewe ukiwa period. Nirudie, hawa tumeelewana. Mwanaume anayekupenda kwa dhati atakuwa comfortable kukaa na wewe kipindi ukiwa na period. Sasa most of girl mna date na aina wanaume ambao ukiwa period hauwezi hata kwenda kumsalimia, kwa sababu ukimwambia unaenda kumsalimia na uko period, anakuuliza sasa unakuja kufanya nini? Nigga hakupendi mama. Mwanaume anayekupenda, mwanaume gentleman ambaye anajitambua na anakuthamini, atakaa na wewe kipindi uko period. Atakununulia hata pad sometimes. Atakukumbatia ukiwa period. Atakaa na wewe kipindi ambacho una feel maumivu ya period. That's how a man ana show how much ana care kuhusu wewe. Sasa wewe kama una date gaidi lako linakuuliza tu period inaisha lini, wewe hupendwi mama, unatumiwa. Kwa hivyo kama hutaki kutumiwa, achana na aina hiyo ya mwanaume. Mwanaume kazi yake kubwa yani ni kukuuliza period inaisha lini na unaibuka lini ghetto. Ukiwa period hataki mazoea na wewe. Huyu mwanaume usishangae hata ukibeba mimba hatakimbia mtoto. Ashakuonesha uhalisia wake. Sema wewe hapo sasa ndo ambaye unakaza fuvu. So wasichana wengi wengi unakuta labda mtandaoni huko ama mtaani wanalalamikia sana wanaume. Wanaume siku hizi wanakimbia majukumu, wanaume siku hizi sijui wanakimbia watoto na vitu kama hivyo. Wanaume ni mbwa. Ngoja leo niwaambie ukweli ambao ni mchungu. Pengine nyie mnaosema hivyo ndo mbwa. Kwa sababu moja, una date mwanaume wiki ya kwanza kwenye mahusiano ashakupiga mara 4. Una date mwanaume ambaye ameshakuchiti na rafiki zake, amini amekuchiti na rafiki zako. Una date mwanaume ambaye anakukaripia mbele za watu. Una date mwanaume ambaye hauwezi kwenda kumtembelea ukiwa period. Bado unapuuzia hizi red flags zote. Unaenda unabeba mimba yake ukiamini kwamba ukibeba mimba ndo mwanaume atatulia. Unazaa mtoto, mwanaume anakukimbia. Wewe na huyo mwanaume nani mbwa? Kama mwanaume ni mbwa, that means na wewe pia ni mbwa.
Mbwa huwa wanapanda mbwa wenzao, mbwa hapandi farasi. Kwa hivyo wanawake, naomba mnisikize kwa makini. Usipuuzie red flags za mwanaume kipindi ambacho mpo kwenye mahusiano. Huo ndo uhalisia wake. Usije ukafikiri kwamba ukimzalia mwanaume ama ukiolewa naye mwanaume ndo atakuheshimu, atakuthamini ama atatulia. Mwanaume wa kutulia anatulia hata kabla hujamfanyia hivyo vitu. Mwanaume ambaye anataka kukujali atakujali kabla hujamfanyia kitu chochote. Mwanaume atakuonesha uhalisia wake kipindi mnaanza mahusiano. Sasa wewe ndo utakayeamua uangalie hizo red flags na uzifanyie kazi ama uzipuuzie ikije kikurambe. Na kwa mwendelezo wa Love Therapy episode ya 5, 6 na kuendelea, naomba ubonyeze alama ya kengele hapo chini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Na ikikupendeza unaweza pia ukashare kwa watu wengi zaidi. It's your boy Ryzam, therapist wako. Siku hizi wananiita Dr. Love. Until next time.
If I fall hard, will you catch me up? They say love is blind, but I like to see. Perhaps I've lost my mind. How do we do? How do we do? Basi ruhusu nikupende we,